Tunaleta fomu sasa. Karibu.
Asante. Habari za kazi? Karibu sana.
Sawa. Tunarejesha fomu.
Okay, naomba.
Muda saa ngapi sasa hivi?
Sasa ni saa 10. Kamilika, viambatanisho vyote vipo vinavyohitajika, payslip pamoja na photocopy ya kadi na CV. Tunasubiri kesho jioni baada ya zoezi kufungwa kupata tarehe ya usaili pamoja na uchaguzi, lakini taarifa nilizonazo ni ndani ya wiki 2 baada ya kesho mambo yote mawili yatakuwa yamefanyika.
Usaili na uchaguzi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Nimekuwa mwanachadema wa kawaida, lakini nimewahi kushika nyadhifa tofauti tofauti. Nimewahi kuwa mratibu wa Chadema Students Organization, yani CHASO, wale wanafunzi wa vyuo vikuu. Mimi niliwahi kuwa kiongozi wao kwa hapa Dar es Salaam, lakini niliwahi kuwa mweka hazina wilaya ya Ilala wa Chadema, nikaja kuwa katibu wa Chadema wilaya ya Ilala, lakini niliwahi kuwa katibu wa makamu wa rais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambaye makamu wa rais wetu alikuwa Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Kama nilivyosema, sasa hivi ni afisa habari wa kanda ya Pwani, lakini nimetia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani na leo ndio nimerejesha fomu zangu baada ya chama kutangaza na deadline yetu ni kesho. Mimi nimeona sina sababu ya kusubiri kesho. Leo nimerejesha fomu yangu.
Labda tufahamu mipango yako na mikakati ya kuboresha ushirikiano baina ya chama na wananchi.
Ya, sawa. Kwa nini nimegombea nafasi hii? Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru watangulizi wote waliowahi kuwa wenye viti wa Chadema kanda ya Pwani, tokea Mheshimiwa Mabere Marando, Mheshimiwa Frederick Sumaye, Mheshimiwa Baraka Mwago ambaye anamaliza muda wake. Wote kwa nyakati tofauti tofauti walifanya kazi nzuri ya chama chetu, ya kanda yetu, na sasa muda umefika wa sisi wengine kuchukua vijiti. Kwa nini nimeamua kugombea? Kanda yetu ina changamoto kadha wa kadha, na kama mnavyojua Dar es Salaam ndio kitovu cha nchi na kanda hii ipo Dar es Salaam, na chama chetu kanda ya Pwani ni kama kanda muhimu sana kuliko kanda nyingine zote hizo tisa. Maana jumla chama kina kanda 10 na kanda ya Pwani ndio kitovu cha hizo kanda zote. Sasa kuna vitu nimeviona vimenifanya mpaka niwanie nafasi hii. Kwanza nimeona kuna ulazima kuongeza nguvu za kuunganisha wanachama. Kuunganisha wanachama, kukipenda chama chao, kuheshimiana ndani ya chama, lakini kukiunganisha chama kuwe na hamasa kubwa ya chama, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao una mapungufu mengi sana na uchaguzi mkuu wa mwakani. Lakini pia nimeona mimi by profession nimesomea pia management, nimesoma business administration, lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo kwa tunu yangu ya kuwa mtu wa utawala, nimeona talent yangu sasa ni muda mwafaka kukisaidia chama changu kupitia taaluma ambayo nimesomea. Vyama vingi huwa vinaanzisha kozi mbalimbali za kuwapa mafunzo ya uongozi vijana wao, wanachama wao, lakini mimi sasa nimejifunza mimi mwenyewe kwa gharama zangu, nina degree, nimeona sasa ni muda sahihi wa kuongeza kukitumikia chama changu na kutoa ule uwezo ambao ninao. Kwa hiyo vitu ambavyo nitataka kuvisimamia, kwanza kuunganisha wanachama, pili kuprovide leadership, kiongozi ambaye anaweza akakomandi, watu wanaweza wakamuelewa, anaweza akawa na ushawishi kwa jamii yake anayoiongoza. Nimeona nazo hizo sifa na nimeona ni muda sahihi sasa wa mimi kugombea.
Kumekuwa na minong'ono juu ya swala zima la mambo ya rushwa ndani ya chama. Unaingia nafasi ambayo ni kubwa kabisa. Umejipangaje swala zima la rushwa?
Rushwa siwezi kusema kwamba haipo, kwa sababu rushwa ni kitu cha siri. Rushwa mara nyingi inakuwa ni siri ya mtoa rushwa na mpokea rushwa. Na bahati nzuri makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliwahi kuelezea umma kwamba kuna harufu za rushwa kwenye chama chetu hasa nyakati za uchaguzi. Yes, siwezi kukataa kwamba zipo. Mimi mpaka nimetia nia, nimefanya research na nilikuwa napita kuangalia na kubalika kwa kiwango gani. Naweza nikasema hizo harufu za rushwa nimezikuta kanda ya Pwani pia. Na nipende kuchukua nafasi hii kuwasihi wana kanda ya Pwani. Rushwa ni adui wa haki. Chama chetu ni chama cha demokrasia na maendeleo ambacho kinaamini kwenye haki. Tukiruhusu rushwa itawale ndani ya chama, Basi tutakuwa tumeondoka kwenye ile misingi ya chama chetu. Kwa kila palipo na harufu ya rushwa, natoa wito kwa wanachadema wote, wa kanda ya Pwani, tuhakikishe tunakemea kwa nguvu zetu zote masuala ya rushwa. Chama hiki viongozi waliopita, na maanisha wenye viti, na sasa Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na waliotangulia nyuma yake, akina Makani, akina Mzee Mtei, walikijenga katika misingi ya umoja, udugu na kuaminiana na kuthaminiana, rushwa ikiwa pembeni kabisa. Ndio maana chama hiki tunatumia fedha zetu kukijenga chama, na tunaamini yoyote mwenye talent ya uongozi anafaa kuwa kiongozi na sio mtu mwenye fedha anafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo yeyote ambaye anashiriki kwa namna moja au nyingine kuwashawishi wapiga kura au wanachama kwa fedha, kwa chakula, kwa mavazi, huyo inabidi tumuogope kama ukoma.